Biko Boost.
Tukio kubwa zaidi ambalo linakuja kwenye katikati ya wiki hii mpaka weekend, mpaka itakapotimia weekend ni qualification ya AFCON ya mwakani.
Uzuri kuna mataifa ambayo tayari yamekwisha kufuzu.
Ya
Nadhani yenyewe yanakwenda kumaliza tu yes, kumaliza tu ratiba yake.
ratiba yake. Na hata hivyo kuna makundi sita ambayo wao wenyewe wanakamilisha ratiba, manake qualification ishafanyika kwa timu zote mbili kwenye hayo makundi.
Wanamaliza tu mechi zao za mwisho, sio? Lakini miongoni mwa kundi gumu, of course bado kuna mechi ya mwisho moja.
Wanakula
Ha?
Ya nani?
ya nani?
Ha?
Ya nani? Kuna makundi ambayo hata mechi zao za mwisho zenyewe tayari hazina kazi.
Kwani hivi hii ni final kabisa?
Hii ni mechi ya mwisho kabisa.
Tukitoka hapa manake ndo tunajua moja kwa moja.
Unajua kabisa mbivu mbichi. Unakula au ndo tayari alijojo.
Okay. Bwana Pazito.
Hii ndio mechi ya sita inakuwa, kwa sababu mpaka sasa hivi zimechezwa mechi tano. Kwa hiyo mechi ya sita hii ndio inaenda kuamua kabisa bwana wewe wa huku wa huku wa huku wa huku. Labda tutaje makundi na namna ambavyo watu wamequalify. Kwa mfano, kundi la kwanza, kundi A, Nigeria na Guinea Bissau, hawa wote washa qualify tayari.
Alafu walioshuka?
Walio ambao hawaja qualify kuna Sierra Leone na pointi 5, Sao Tome ana pointi 1.
Du. He?
Alafu group B, Burkina Faso, Cape Verde, hawa wote wana pointi 10 10. Togo na Eswatini hata wakishinda mechi zao za leo hawawezi kufika kwa sababu Togo ana pointi 5. Akishinda anakuwa na pointi 5, bado hafiki pointi 10 ambazo Cape Verde na Burkina Faso wanazo. Alafu kuna kundi C. C kuna Namibia, Cameroon, Burundi. Wanaoenda ni wawili. Sasa hili kundi jipya kabisa. Hili kundi ni jipya kabisa. Na hili kundi ikitokea limetoa sare, kutakuwa kuna mtafaruku wa maana sana, kwa sababu anayeongoza ni Namibia, ana pointi 5, lakini ameshacheza mechi zote 4. Kwa sababu hawa wako watatu, kwa sababu Kenya alistahili kuwepo kwenye hili kundi, hakufanikiwa kucheza tena kwa sababu ya kufungiwa.
Watatu, yes.
Kwa hiyo Namibia amecheza mechi 4, ana pointi 5. Cameroon amecheza mechi 3, ana pointi 4. Burundi amecheza mechi 3, ana pointi 4. Ikitokea leo Burundi afu GD wote ni 0. Ikitokea leo Burundi wametoa bila bila, manake kundi zima litakuwa lina pointi 5 5, GD 0 0. Na wote wamecheza mechi zinazofanana. Sijui itarushwa shilingi au alphabetical order itachukuliwa hapo. Nadhani utamu zaidi wa AFCON qualification utakuwa kwenye kundi C. Yeah. Lakini pia kuna kundi D. Kundi D, Egypt na Guinea, hawa jamaa washa qualify, hawana shida tena manake Malawi ana Guinea, nadhani hii ni Guinea yenyewe.
Guinea yenyewe, Guinea ipi sasa? Hii yenyewe hiyo. Ya, sawa.
Malawi pamoja na Ethiopia hawa wana pointi 4 4. Hata wakishinda mchezo wao wa mwisho hawatafika pointi 9 ambazo wako nazo Guinea. Kundi E, Ghana, Angola, Central African Republic, ni Madagascar tu ndo hana uhakika wa kuqualify, lakini Central African Republic, Angola, Ghana wote wana nafasi ya kuqualify.
Bado tunaangazia makundi katika michuano ya kufuzu AFCON katika nchi ya Ivory Coast, na tulikuwa tupo kwenye group la mwisho ambao tumelitaja lilikuwa ni la Madagascar, si ndio?
Yes, ambapo Ghana anaongoza kwa pointi 9, Angola ana pointi 8, Central African Republic ana pointi 7, Madagascar ana pointi 2. Kwa hiyo Madagascar yeye peke yake hana uhakika wa kupita, lakini wengine wote wanakaa kupita.
Ya.
Kwa hiyo kwenye hili kundi hakuna aliye qualify mpaka sasa hivi. Lakini kuna kundi la kwetu sisi wa Tanzania ambaye Algeria yeye ashafuzu, ana pointi 15 kwenye mechi zake 5 alizocheza kashinda zote.
Alafu hii alikuwa nani chati?
Alafu kuna Tanzania yuko nafasi ya pili akiwa na pointi 7, Uganda yuko nafasi ya tatu ana pointi 4, Niger yuko nafasi ya 4 ana pointi 2. Kwa hiyo Niger hana nafasi ya kufuzu kabisa totally. Lakini Uganda na Tanzania wote wana nafasi ya kufuzu. Lakini ili Uganda afuzu lazima Tanzania afungwe. Lakini ili Stars ashinde lazima yeye mwenyewe kwanza ajipiganie, atafute sare au Uganda asishinde. Unaona mtego wa kundi letu sisi ulivyokuwa. Kwa hiyo ukienda kwenye group G ambako kuna Mali, Gambia, Congo na South Sudan. Mali amesha qualify. Gambia ana pointi 9.
Congo Brazzaville ana pointi 6, lakini anadaiwa magoli mengi sana, anadaiwa magoli 5. Wa mwisho ni South Sudan mwenye pointi 3. Lakini kwa sababu Afrika huwa wanaanza pia kuangalia head to head kabla ya magoli, itambulike hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku nadhani bado kuna aliye qualify ni Mali, lakini hawa wawili Gambia na Congo bado wapo kwenye mtafaruku wa kupigana. Yeyote atakayeshinda basi ana nafasi kubwa ya kupita. Lakini wakati huo huo kuna kundi la Zambia, Ivory Coast, Comoros na Lesotho. Ni kwamba Zambia, Ivory Coast wao washafuzu na Comoros pamoja na Lesotho wameaga mashindano. Watakachokifanya ni kukamilisha ratiba. Ila shughuli imeisha. Kundi I, Mauritius, DR Congo, Gabon, Sudan. Hili ndio kundi ambalo kila mtu ana nafasi ya kufuzu. Wako wanne na wote wana nafasi ya kufuzu. Sudani ana pointi 6, huyu ndo wa mwisho. Anayeongoza ana pointi 8 ni Mauritius.
Alafu hizo mbili za katikati.
Pointi 7-7. Kwa hiyo maana yake atakayeshinda game ya leo kafuzu kwenye hili kundi. Atakayeshinda game ya leo kwenye hili kundi amefuzu. Kwa hiyo Kongo ya kina Mayele ile tutegemee kabisa kwamba ili wafuzu inabidi washinde leo.
Na sasa hivi mchezaji Kongo
Hivi ndio hiyo? Ndio hiyo Kongo hiyo.
Ndo DRC Congo.
DR.
Dia Brazzaville kwa kule.
Yeah. Alafu Tanzania mchezaji pekee kutoka Kongo ni Henock Inonga pekee ndiye ambaye amejumuishwa kwenye timu ya taifa ya nchi hiyo.
Ya nadhani
Leopards.
kwa Tanzania itafika muda watakuwa wanaenda wengi sana. Nimeona wachezaji wengi sana wa sasa hivi mataifa mengi ya Afrika wameanza kuconsider wachezaji kutoka. Pia nimeona kama Azam mchezaji wao wameitwa Senegal.
Mimi nimesema kwa
Sidibe.
Kwa Tanzania
Tanzania.
Ndio, nasema hivi.
Kwani mfano kama Senegal hapa Tanzania kuna klabu gani nyingine na mchezaji kutoka Senegal ukitoa Azam FC?
Azam sawa, lakini Azam ina wachezaji zaidi ya mmoja.
Sasa ndio maana nimesema hivi, yani Azam kwa mchezaji pengine kuitwa kwa sababu hakuna klabu nyingine ambayo ina mchezaji anatoka kwenye hiyo nchi. Mimi
Ila Senegal ina wachezaji wengi kutoka mataifa mengine wanaweza kuwaita.
yani Senegal, Tanzania hapa kuna wakati Pape Ousmane Sakho alienda.
Exactly. Ndio maana kasema hivi,
Hiyo sio story kwa sababu kulikuwa pia hakuna taifa lingine ambalo lilikuwa na mchezaji kutoka Senegal. Nadhani, I mean klabu nyingine, nadhani ni Malick Ndoye ndiye Msenegal alikuwa kikosi cha Azam ambaye alikuwa na kipindi cha majeraha hapa na pale.
ndio
majeraha sana. Maana yangu ni nini?
Lakini mimi nataka vilabu ambavyo vina wachezaji wengi kutoka Kongo lakini hawajaitwa.
Kwamba mbona wachezaji wao hawajaitwa? Muda na nafasi watapewa.
Max Nzengeli nafikiri nyakati mashindano yani kipindi hichi tu, lakini kwenye kufuzu AFCON kwenye raundi zilizopita alikuwa anaitwa. Tena alikuwa anacheza namba 10.
Alikuwepo mechi za hapo unazungumzia Chani. Tofautisha Chani pamoja na hii
Chani. Akufuzu AFCON haja kuitwa. Alitoka Chani. Tena alikuwa nani?
Zungumzia Chani. Chani unazungumzia wachezaji wa pale pale kutoka Kongo.
Kwa hiyo sisi
Lakini ukiwa unazungumzia hao wengine more professional, wengi wanatoka.
kwa hiyo maisha kweli changamoto.
Yaani ukiitwa hiyo AFCON.
Biko Boost. Sasa unashinda hadi mara 10 ya ushindi wako. Ni simu yako, buku na Biko unapata boost. Cheza.